Mheshimiwa Waziri, ombi langu la kwanza ni katika miundombinu ya gati letu kule nje.
Naomba muandae chombo maalum cha kuokolea watu muda wote katika maafa Mafia.
Kwa kusema kweli, hatuna chombo chochote cha kuokolea endapo chombo kinazama baharini.
Watumishi turudishiwe tiketi za ndege ili tufike kwa wakati nyumbani.
Ukitemka pwani asubuhi, hivyo vyombo wanavyofanya wananchi kwenda Nyamisati ni hatari.
Kwa kweli ni uongozi mbaya na wa hatari.
Meli hii isifanye kazi kweli mpaka leo hii?
Nadhani wewe pia ni waziri wa ujenzi, nadhani kutakuwa na kitengo unahusika hapa.
Na kama majibu ya meli huna, Mheshimiwa Waziri, zungumza tu kama kutembea Mafia kurelax kama kawaida. Lakini kama huna maelezo ya meli, kwa kusema kweli Mafia hatukuelewi na hatukuelewi.
Tunakaribia siku ya 22, hatuna usafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalipwa kwenda likizo nauli za ndege. Kilivyokuja kivuko hapa ziliondolewa.
Wakasema ndani ya mwezi wa 10 meli inaelea.
Hiki ni kisiwa tulichozungukwa na bahari. Bidhaa zetu au mahitaji yetu yote yanatoka nje ya Mafia.
Haijulikaniki itatengenezwa lini, itapona lini, ina faida gani Mafia?
Tatizo hakuna ufuatiliaji.
Mizigo ya watu inateketea, watu wanateketea, hakuna chombo bandarini, wanachukua wafeji, wanachukua na malipo mengine, lakini hakuna chombo cha kuokolea endapo inatokea ajali.
Lakini pia kuna meli ya jeshi hapo kwa chini ina karibu mwezi wa 4.
Hakuna dalili yoyote. Je, fedha zetu tulizoambiwa ziko wapi?
Alafu unasema mimi kiongozi. Mimi kiongozi. Hivi heshima ya kiongozi iko wapi wakati wananchi wanateseka?
Lakini wakati wowote, muda wowote, Mungu atupitishie mbali, mnaweza mkasikia jambo likawa kubwa zaidi kuliko la Bukoba.
Haiwezekani meli ikakaa siku 20 haifanyi kazi. Haiwezekani meli inaitwa Mama Samia ya jeshi Mafia miezi 4 haifanyi kazi. Haiwezekani.
Kutokana na hiki kivuko tunachovukia kimeharibika. Tunakuombeeni, tunakuombeeni, tuko chini ya miguu yenu.
Tufanyie ustaarabu wa aina yoyote, hata kama ile nani kasa iwe kwa wiki mara mbili tu.
La ikishindikana, basi kama alozungumza mbunge wetu Kanali Ayubu Kimbau, Mafia tujitenge na Kipanga awe rais wetu. Asanteni sana.
Habari ya muda huu, ndugu wakazi wa kisiwa cha Mafia. Moja ya jambo ambalo limeshika headline kwa sasa ni kuhusiana na kivuko cha MV Kilindoni, lakini pia na kivuko cha MV Songosongo, meli ya jeshi la wananchi Tanzania. Imekuwa ikitrendi katika mitandao mbalimbali kuhusiana na vivuko hivyo viwili kuharibika kwa muda mrefu. Hivyo basi imepelekea hali ya usafiri wa kuingia na kutoka katika kisiwa cha Mafia umekuwa mgumu au kushindikana kabisa. Taarifa tulizonazo hivi sasa, meli ya MV Kilindoni ipo katika engine check-up, kwa maana ya inatazamwa uhakika wa kuweza kufanya safari. Ingawaje tamko la mkuu wa wilaya ya halmashauri ya Mafia Bi Aziza Ali Mangosongo alitamka katika mkutano wa hadhara maneno yafuatayo.
Imeharibika meli ya Songosongo muda kidogo, ambayo ile iko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ipo ni meli ya jeshi, ilikabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini vile vile tuna meli ya Kilindoni ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi ambacho meli ya Songosongo ilikuwa imepaki. Meli ya Kilindoni nayo imeharibika. Na niwapeni pole sana wananchi wenzangu wa Mafia. Najua sasa hivi usafiri wa meli haupo kwa muda, sasa hivi kama tuna kama wiki hatuna usafiri wa meli. Niwahakikishie kuanzia Jumatatu usafiri wa meli utaanza kupatikana. Tumeshafanya jitihada na mimi nilikuwa huko, tumeshughulikia ile ya Songosongo itarudi kazini na ile ya Kilindoni itarudi kazini. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yetu yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kuisapoti serikali yetu. Serikali iko makini.
Maneno haya yamepelekea wananchi kutokuamini kwamba hiyo meli ya MV Kilindoni haina uhakika wa kufanya safari kwa siku hizi za karibuni. Hivyo mhemko, hasira, jazba za wananchi Imefika wakati wanatoa maneno makali dhidi ya viongozi na kutamani kabisa ikiwezekana Mafia isiwe sehemu ya Tanzania, na kuomba ikiwezekana basi wajitenge. Na nukuu katika risala ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC Aziza Ali Mangosongo aliyoisoma Oktoba 19 katika mkutano wa hadhara huko Beta. Mheshimiwa Bi Aziza Ali Mangosongo alitoa taarifa ya kwamba ifikapo siku ya Jumatatu meli ya MV Kilindoni itaanza safari zake. Lakini utofauti wa mambo, imepita siku ambayo Bi Aziza amewaahidi wananchi kuwa meli itafanya kazi, lakini bado hatimaye hali ya usafiri kuwa ngumu. Lakini pia viongozi mbalimbali wakielezea katika mikutano ya hadhara dhidi ya kivuko hiko cha MV Kilindoni na MV Songosongo, pale ambapo inasemekana ni zaidi ya miezi 4 kivuko cha MV Songosongo hakijaanza safari zake. Lakini pia ni zaidi ya siku 21 kivuko cha MV Kilindoni hakijaanza safari zake. Hivyo basi, jambo hili limezua utata mkubwa dhidi ya wananchi na viongozi wao. Yapelekea sasa wananchi kuvunjika moyo na kupoteza ile imani ya kwamba Mafia ni sehemu salama na ni sahihi kuishi kwa mtu yoyote, nikimaanisha kwamba hata wafanyabiashara ambao wanaweza kuja kuwekeza kwa makampuni mbalimbali. Kauli hii nimenukuu kutoka katika jarada nililoliandika Oktoba 19, 2024. Lakini pamoja na hayo yote, serikali inawaomba wananchi kuwa wasikivu na watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inawapambania dhidi ya vivuko hivyo. Kama wewe ni mwananchi mzalendo na unaipenda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dondosha comment hapo chini ili tuweze kujadili kwa pamoja nini ama kipi ama serikali jambo gani lifanye kwa ajili ya kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Mafia. Hii ni Hans TZ. Tafadhali subscribe, like, share na comment ili uweze kupata caption mbalimbali tukiwa tunaziweka.